Bila shaka basi madia wakati unapozidi kutafakari juu ya hayo, madia wakati tuingie katika zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu tupate kujua je, ni maeneo yepi niliweza kufika, mambo ilikuwa kuwaje? Naam. Na kwa leo basi niruhusu basi nikafika katika eneo la maeneo kadha wa kadha, lakini basi nianzie eneo la Majengo kule Embu. Kuna eneo la Majengo kule Embu ambapo akina mama wa kanisa moja kule Majengo Embu walimrushia kijana wa pasta cheche za maneno kwa kukawia kuoa. Yani kijana wa pasta kukawia kuoa, kuna ni dhambi pale? Hakuna. Lakini basi kwa nini wamama wanaamua kurushia kijana maneno wakimwambia wewe bwana oa? Wanawake hao walimlaumu jamaa kwa kuaibisha baba yao. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa amefikisha umri wa kuoa ila hakuwa akirusha mistari yoyote, ametulia tu, jambo lililowatia wasiwasi mama hao sana. Kwa nini basi umekawia hivi bila mke? Hujui umeanza kuzeeka na kuna wanawake warembo kanisani na huko mtaani? Kwani kijana wa pasta lazima aoe? Akiamua kutoa, anyway, anaweza kuwa na neema ya Paulo. Kwa hivyo mama, sasa sijui. Sometimes kupatiana pressure, anyway, wanajua ni kwa nini, lakini wanasema unaibisha pasta bana. Oa. Anyway, sijui. Wacha tuachie pale. Nikatoka kule nikavuka milima bonde. Nikafika eneo la Bungoma. Watu wa Bungoma mko, ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa alishindwa kuvumilia masharti ya demu mmoja wake na kuamua kumwacha kwenye stage alipodinda kuabiri matatu na badala yake katika taxi. Yani una mrembo, mnataka kwenda pahali, mmeenda stage, umepatana mpenzi wako, nimemwambia kwamba nataka nipeleke out, tuende kwa hoteli fulani, tule lunch pamoja, ama tufanye tujienjoy tu. Ukiwa stage pale, msichana akasema mimi sipandi matatu, napanda taxi. Ai, msichana Bungoma. Yaani anasema sipandi matatu. Unajua ingekuwa Kisumu City ningeelewa, lakini sipandi matatu wapi? Bungoma. Okay, jamaa kaangalia kaona sasa wewe. Na kweli akiangalia bei ya kwenda kule wanataka kwenda ni tu pesa, si mchezo. Akasema sasa nitamalizia ile lunch, nataka tuende tukule hapa. Jamaa alipombembeleza demu akataa. Wanaume Bungoma ni hatari. Akamwacha demu hapo kwa stage, akaishia, akamwambia kaa. Ai, na Bungoma. Yaani anarudi kumwacha, maana nimeinsist. Na alikuwa anakuja stage aje. Na ukiangalia vizuri labda alitoka kwake na matatu akakuja hapo. Sasa jua kuna huyu mwanaume anataka apande taxi. Okay. Gharama ya maisha lazima ipande. Levels must change. Anyway, aliachwa hapo. So sijui huyu mwanaume alifanya vizuri ama alikosea. Naam. Ikimalizia pale nikaenda paka eneo la kule Tharaka Nithi, eneo la Jirika Kamara, ambapo kizaza kilizuka kwenye boma moja eneo hili. Jamaa fulani na kundi lake la wazee walipoamrishwa kuondoka, mmoja wao aliporopokwa kwenye majadiliano ya kulipa mahari. Unajua kuna zile sheria, ukienda Tharaka Nithi, ukienda wapi, maeneo yote kuna sheria, mkienda mambo ya mahari kuna vitu ambavyo haifai mseme. Kwa hiyo basi naye kukawa na mtu mmoja hapo domodomo akaropokwa. Wazee wakaambiwa fanyeni hivi, juu ya hiyo mmesema kanyageni kubwa kubwa, endeni. Na unajua sijui afaa aende mpaka nje ya gate ndio sijui afanye nini. Kwa hivyo kuwatokea kizaazaa, maana hao wajui, ni kabila lingine ambalo hawaelewi mila za kule. Kwa hivyo sijui kama hawaelewi, wana haki ya kufukuzwa pia nao, hata kama wamesema kitu kibaya. Na hao pia kama juu alienda kule na waelewi, si wangefanya research. Anyway, ni pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Tafakari zaidi. Make sure umesubscribe up. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click your neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, na zaidi pia weka comment yako hapa chini. Nijuze lipi limekubamba zaidi kwa hayo. Wacha tumezane bado muda sio kwa mrefu. Wacha tumalizie hapa kwanza, au sio? Na moja kwa moja basi, mpendwa msikilizaji, naona muda wangu hunami kuweza kuendelea zaidi, ila tu basi tu nifunganye vya kwangu virago. Namwona hapa huyu asema kwamba good morning Victor, thanks kwa hicho kibao, umenipeleka straight to St Mark Moi's Bridge. Ruth, karibu sana. Pale asema kwamba nimemrudisha miaka nyingi kule nyuma. Leo ni siku ya TBT my friend, eh? Alafu mwingine hapa anasema vipi? Anasema mwingine hapa anasema show imepangwa na ikapangika. God bless you Mado. Helen wa Mountain View, karibu sana Helen. Na wote ambao basi walizidi kusema, naona jumbe zazidi kuwasili pale na muda ndio huo. Utaniwia radhi maana sitaweza soma zote. Wana team Facebook, team Twitter, asante sana. Vile vile kuna mwingine hapa anasema vipi? Asema Enyewe old is gold. Viki, umenisimulia hizo vitu za kitambo hadi nimeona ndio niko huko. Aki, be blessed. Veronica Ituka, Mungu akutende mema. Barikiwa sana kwa Githurai 45. Mwingine anasema kwamba kijana aoe baba, kwani wanawake ndio hawapo. Pita pita za kwako. Mwingine anasema Sheila Nyasgomre, niko ndani kabisa. Mwingine anasema pale natumai nimerudia pale getting loud and clear, alafu nakupata vyema kabisa, karibu. Alafu kunaye hapa anasema vipi? Anasema pita pita madam please, maringo ni ya nini? Helena anauliza pale, maringo ya nini? Anyway, mpendwa msikilizaji, tunafika ukingoni. Mungu akutende wema. Tuadiane tena hapo siku ya kesho. Kesho ni Friday, tukichapa mambo katika 7 maneno. Jiandae, tusepe tuka pamoja na pia tangulize na hymns. Mtindo wa kupata hymns mapema, alafu baadaye tusepetuke pamoja. Nakumbuka basi siku ya Jumamosi pia tuko pamoja katika kile kipindi cha Saturday Night Live. Cheza mbali. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Saa 4 kamili utakuwa na Benson Mwanza, alafu saa 10 uko naye Casvin Oresi. God bless you. Have a wonderful time. Naposema hakika ninaishi tu kwa sababu yako ewe Yesu. Shalom. God bless you. Naam, nashukuru sana mpendwa msikilizaji, mtazamaji kwa kuwa pamoja nami tangia mwanzo, na nikujuze tu kwamba kwako wewe ambaye basi umekuwa pamoja nami tangia mwanzo, nashukuru Mungu azidi kutenda wema, na hakikisha kwamba kama huja subscribe, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kama umesubscribe well and good, lakini kama huja subscribe make sure hujaondoka kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Kisha baada ya pale copy the link and share. Of course, subscribe. Ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, then click notification bell. Kuna notification bell ambayo iko hapa kando, ka alama ka kengele, una click tu hivi. Muhimu wa hizo hatua tatu kwanza ni kwamba unapo subscribe, alafu Gmail account ukiulizwa uweke pale, alafu click notification bell, itasaidia kwamba wakati tunapo upload au tukienda live utakuwa unatumiwa mail kwa hiyo account umepeana, kujuzwa kwamba kuna kitu fulani kiko live na link yake ndio hii na topic ndio hii. Kwa hivyo if you're okay, una click tu kwa hiyo link, inapeleka moja kwa moja pale ambapo unahitaji, alafu unaweza moja kwa moja kushare, unaweza forward your mail, unaweza fanya nini, unaweza copy the link na share na kadhalika. Na zaidi pia, kwa hivyo kisha subscribe, click notification bell, then hapa chini kuna sehemu ya kuweka comment yako. Sema comment yako. Je, lipi limekubamba zaidi? Je, ni kuhusiana na huyu ambaye huyu jamaa Bungoma alimwacha temo wake kwa stage. Alimwacha kwa stage kwa sababu anasema lazima apepwe na taxi. Sijui hilo ndio limekubamba, au akina mama ambao wanasema kijana pasta lazima aoe, kwani nikiwa mtoto wa pasta lazima? Okay, sijui masharti yapi, sijui terms and conditions zilitoka wapi. Naam, au vile vile pia yule ambaye ni wa Tharaka Nithi kasheshe yaibuka katika session ya mahari. Kwa hivyo sijui, haya nijuze lipi limekubamba zaidi pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini, alafu hapa juu kuna like, ka thumbs up hivi inamaanisha like. Kwa hivyo click tu kwa hiyo, alafu copy the link na share. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Shalom, God bless you, I love you all. Mwah.